Simulizi Hatima Yangu sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Bwana Grayson pamoja na mdogo wake ambaye ni James walikuwa wanaelekea kwenye nyumba ya mzee mmoja ambaye ilisemekana kwamba anaishi pembeni ya msitu. Na wakati wanaelekea kule nako alikuwa wakati huu akaweza kuonekana Tabu akiwa anatoka nje kuelekea katika ile njia alipokuwa anakuja Grayson na James. Kumbuka kwamba Grayson na James hawa ndio maadui wakubwa wa Tabu ambao toka tumeanza simulizi hii basi umeweza kuona ni kiasi gani walikuwa wanaweza kumuinda. Je, mara watakapokutana katika hiyo njia ambapo wanaenda kukutana nini kitakachotokea? Basi ungana nami katika sehemu ya tatu tuweze kujua majibu ya utata huo. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Salma Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director Oen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kutupata kwa nambari yetu ya simu 0677 062 012. Lakini mwanadada Salma unaweza kumpata kupitia page yake ya Facebook iitwayo Love Kiss Series, lakini pia kupitia WhatsApp nambari yake 0676 168 548. Lakini simulizi na nyingine nyingi zinapatikana kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kumbuka pia kama hujapata bahati ya kusikiliza simulizi nzuri iitwayo Zara, basi tembelea YouTube channel yetu na usearch Zara ndani ya YouTube, basi utaweza kuipata. Ni simulizi pia imetungwa na mwanadada huyu Salma Ramadhani. Simulizi nzuri kweli kweli. Karibu na tuendelee na sehemu ya tatu ya simulizi hii, Hatima Yangu. Ghafla Tabu alivutwa katika mti mmoja na kisha kuziba mdomo wake. Tabu aling'ata na kutaka kupiga kelele, lakini alizibwa kabla ya kupiga kelele. Na hapo aliendelea kumng'ata, lakini hakuachiwa mikono yake miwili iliyokuwa imewekwa nyuma, kisha akazibwa mdomo na kwa karibu kabisa, huku vifua vyao vikiwa vimekutana tena. Tabu alitulia baada ya kuweza kunusa harufu na kutambua kwamba ni Sani ambaye yeye humuita Taira. Sasa hakuwa akifurukuta tena. Usizungumze chochote kile, alisema Sani, kisha akatoa mkono wake katika mdomo wa Tabu. Nifuate taratibu kabisa, alimalizia Sani, kisha akatoa mkono aliyokuwa amembana Tabu kwa nyuma, kisha akamshika mkono mmoja na kuanza kutembea naye huku akiongoza njia. Ghafla Tabu alikanyaga kijiti kilichoweza kuvunjika na kutoa sauti. Grayson pamoja na James walisimama na wakabakiza kama hatua 7 hivi kuweza kufika walipokuwa wamejificha. Ina maana wewe ni kipofu au? Aliuliza sana na kugeuka kumtazama Tabu ambaye alikuwa akitabasamu. Ina maana na wewe ni kipofu au wewe huoni kuwa sioni? Aliuliza. Sani aliwatazama na sasa walibakiza kama hatua 4 kabla ya kuweza kufika usawa ule waliokuwepo wao. Anacheka cheka tu yani, alilalamika Sani, kisha akamtazama tu kabla ya kumuinua na kumbeba, kisha akamsogeza kwenye mkuyu mmoja na kwenda kujificha hapo. Kuna nini? Mbona umenileta huku? Hivi huwezi kuacha kuongea? Aliuliza Sani, kisha akawatazama James na Grayson waliokuwa kwa mbali kidogo wakitembea. Mimi nahisi njaa, alisema Tabu, na Sani alimtazama kabla hajamjibu. Alikumbuka mariboto zake aliziacha pembeni tu mwa ile nyumba pamoja na lile begi lake lenye simu yake pamoja na vitambulisho vyake na kila kitu. Na ndipo walipokuwa wakielekea James pamoja na Grayson. Mungu wangu, nimefanya pumbavu gani? Alijiuliza. Ina maana hujaleta chakula? Alifoka Tabu ambaye hakufahamu kama yupo hatarini kwa wakati ule. Mbona kama nimesikia sauti ya binti? Aliuliza Grayson, na James alipapasa macho yake kisha akasema, mbona sijasikia chochote? Grayson aliona begi lile kisha akauliza, lile begi ni la nani? Huku akilinyoshia vidole. Sani hakuweza kusikia maneno bali aliweza kuona vitendo tu. Oh, Mungu wangu, nitafanyaje sasa? Alijiuliza, na Tabu alidakia. Urudi kaniletee chakula, mimi najisikia njaa. Mbona kanapenda kuongeongea sana kabinti, akajua hata kama kapo kwenye hatari? Alijiuliza Sani, kisha akayapeleka macho yake tena kule mahala walipokuwa James na Grayson. James alinama kwa ajili ya kuweza kuchukua kile kibegi, lakini aliweza kuzuiliwa na mzee kwani tayari alishafika eneo lile. Nyinyi wakina nani ambao mkifika kwa watu kabla ya salamu mnaanza kushikashika vitu vya watu? Samahani babu, alisema James kisha akasimama. Niwasaidie nini? Babu, mimi nimefika hapa na nimepata habari zako ya kuwa wewe uko vizuri sana katika upande wa ngumi. Hivyo nimemleta kijana wangu hapa ili na yeye uweze kumfundisha fundisha.
Uwaga sifundishigi watu wabaya mimi, hivyo mnaweza mkaenda, alijibu mzee yule kipofu. Kisha Grayson alitaka kuingiza mkono wake mfukoni kwa ajili ya kutaka kutoa pesa, ila mzee yule alimwahi. Pesa yako haiwezi kukarudisha vipenzi vyangu ambao uliweza kuwaua. Aliitikia Grayson, kisha mzee yule aligeuka na kumuuliza, umenisahau mapema sana Grayson, au kwa kuwa nimekuwa kipofu? Wewe ni nani? Mzee yule alicheka kisha akamuuliza, hatimaye umeweza kumsahau mtu wa kwanza aliyekupokea katika mji huu, kisha akakufanya kuwa mtu maarufu, na mwisho wa siku ukaamua kukimbia na mali zake na kumfanya yeye kuwa maskini, kisha kuanza kutafutwa na watu ambao uliweza kutoroka na mzigo wao. Gerard, aliita Grayson kwa wasiwasi. Siku hizi umekuwa sana mpaka unaniita Gerard badala ya kuniita baba kama ulivyokuwa unaweza kuniita mara ya kwanza. Tukimbie, alisema Grayson, kisha akaanza mbio, huku James naye alikuwa akimfuata kwa nyuma na kushindwa kuelewa kwa nini kaka yake amemtaka wakimbie. Wana shida gani? Mbona unakimbia? Alijiuliza Sani, kisha akaanza kupiga hatua mbele, lakini alishikwa na tabu. Unaenda wapi tena? Ash, mbona unapenda kunisumbua sana wewe? Kwani usipende kutulia sehemu moja na uache kuuliza maswali? Alisema Sani na kuutoa mkono wake kisha akaondoka zake. Bro, kwa nini tumemkimbia yule mzee? Utajiri wote huna mali zote nilizipata kutoka katika mikono yake. Tena baada ya kumdhulumu. Huyu alikuwa ni gaidi tena wa kimataifa. Hamna ambaye hamjui Gerard Kombo. Ma TV na ma radio station zote. Sasa nashangaa inakuwaje yuko hai ikiwa nilishaweza kumteketeza kwa mabomu yeye pamoja na familia yake yote. Sasa tunafanyaje? Ni kujaribu kumuua tena, kwa maana akirudi tu mzima lazima achukue mali zake, na mimi sina uwezo wa kupambana naye kwa sababu yeye ndiye aliweza kunifunza mimi mapambano enzi hizo. Lakini kama uliweza kumlipuka mabomu yeye na familia yake yote, mbona yule mganga kule alisema kwamba alikuwa akiishi katika kijiji chao, lakini baadaye yeye alimtengenezea kesi ya kichawi na familia nzima ilichomwa na moto isipokuwa yeye tu aliweza kuokolewa na kijana mdogo ambaye hajulikani. Sasa inabidi tujue ilikuwaje. Ngoja tuelekee kwa bibi, alisema Grayson. Kwa hiyo alikunyang'anya kila kitu kisha akatega mabomu katika gari lako, lakini haukuweza kuingia bali ilikuwa ni midoli ndani yake, na kisha mfanyakazi wako mmoja akavaa nguo zako ili kujifanya ni wewe, alafu akaenda kujitoa sadaka. Ndiyo, alijibu mzee Gerard. Sasa kama ni hivyo, na huyu binti atakuwa amemfanya nini? Mbona walikuwa wanamwinda hivyo kama mnyama? Aliuliza Sani, kisha akauliza tena, huyu binti yuko wapi? Wewe si ndio ulikuwa naye? Alijibu mzee yule. Mimi? Alijiuliza haraka haraka kisha akasema, ina maana hajui njia ya nyumbani? Ataijuaje na angalia na kitambaa machoni mwake? Sani aliamka na kusema, katoka ameenda wapi sasa? Alirudi mpaka pale alipomficha mara ya kwanza na kumkuta akiwa amekaa chini na kujikumbatia huku akiwa analia. Wewe ni kichae, mpaka saa 11 kasoro hii unafanya nini hapa? Tabu aliinuka kwa furaha kisha akaenda kumkumbatia Sani huku machozi yakimtoka. Ulikuwa unafanya nini hapa muda wote? Hujala kuanzia jana? Wewe uliniambia ninyamaze na nisitoke hapa, alisema Tabu aliyekuwa bado kifuani mwa Sani. Sani aliweza kuikumbuka kauli yake ya mwisho kisha akasema tu, sorry. Tabu alitikisa kichwa chake ishara ya ndio akiwa bado amemkumbatia Sani. Upande mwingine, mama, shikamoo. Maraba mwanangu Patricia, vipi, mzima wewe? Ndiyo mama, nimekuja kuwasalimia. Ngoja nikamuone Sani kwenye chumba chake. Sawa. Sani, aliita Patricia akiwa anaingia ndani ya chumba cha Sani baada ya dakika moja kupita alirudi. Sani hayupo ndani. Ina maana ameenda wapi leo hii mpaka saa 11 hajarudi na ametoka karibia saa 4 hivi? Hebu ngoja nimpigie simu. Kaa kidogo mwanangu eh. Patricia alikaa na hapo hapo alitoka ndani Thabiti. Mambo? Poa. Thabiti, mdogo wako yuko wapi? Mbona apokee simu yangu? Atakuwa kaenda kwa demu wake, alijibu Thabiti kisha akawasha PC yake. Kwa? Waliuliza wote wawili kwa pamoja. Jamani, nimesema hivi kwa demu wake. Alafu niko serious. Alafu niko serious Thabiti, alisema mama yake. Hata mimi nipo serious mom. Kama hamuamini akija muulizeni katoka wapi. Hapo hapo mlango ulifunguliwa na aliingia Sani. Ulikuwa wapi? Aliuliza Patricia, na Sani alimtazama pasina kumjibu kisha akawa anaelekea chumbani kwake. Ulikuwa wapi? Aliuliza mama yake, na Sani alimjibu, nilitoka kidogo. Ukaelekea wapi? Jamani, si nimeshaambia kwa demu wake? Alilopoka Thabit na kumtazama Sani ambaye alikuwa akimtizama. Eti bro, kwani nawaongopea? Sio rangi ya mdomo yuko kwenye shati lako? Wote walipeleka macho katika shati la Sani, na hata Sani yeye pia alipeleka macho, na hapo ndipo aliweza kugundua ana alama za lipstick. Alikumbuka wakati ule Tabu alipokuwa akilalamika kifuani mwake, na hapo ndipo alipoitolea rangi hiyo ya mdomo. Ni nani huyo? Aliuliza Patricia na kwenda kumshika shati Sani. Hebu fuata biashara zako, alijibu Sani, kisha akautoa mkono wa Patricia na kuondoka zake. Nitamuua huyo mwanamke na kuapia, alisema kimoyomoyo Patricia. Je, kipi kitafuata? Tulia hapo hapo. Kama sauti iko chini basi hakikisha unaongeza, na kama imezidi basi hakikisha unaipunguza, uwe unanipata vizuri, kwa sababu tunaendelea na simulizi hii na sehemu ya tatu ya Hatima Yangu. Simulizi tamu kweli kweli. Twende pamoja. Sani aliingia ndani ya chumba chake huku akiwa analalamika juu ya Taabu. Yaani mwanamke mpuzi sana huyu. Yupo kwenye hatari lakini bado anapata muda wa kujipakapaka mavitu vyake mdomoni. Upande wa Grayson kwa bibi. Kwa hiyo wewe ndio uliweza kumchongea Gerard na familia yake yote kwa ujumla hadi wananchi wakaichoma familia yake moto kwa sababu alikuwa akitambua ya kuwa wewe unaua marubino? Ndiyo, alijibu bibi yule kujibu swali la Grayson. Sasa aliyeweza kumwokoa nani? Aliuliza James, na Grayson alimtazama bibi akihitaji jibu la swali lile. Wakati familia yake ikiwa inachoma moto, yeye hakuwepo. Kwa hiyo alirudi wakati nyumba ikiwa inamalizikia kuteketea. Wakati anaisogelea ulitokea mlipuko mkubwa uliomfanya adondoke mbali na hapo. Na nahisi ndipo alipoweza kupata upofu. Ikawaje baada ya kudondoka mbali? Aliuliza James. Ndipo alipotokea huyo kijana. Nafikiri ya kuwa mkubwa kivile, kama labda kati ya miaka 15 au 14 hivi. Alimzuia asirudi tena kwenye ule moto. Na wakati namsogelea ili kuweza kutambua kwa umakini, alimzuia asirudi tena kwenye ule moto. Na wakati namsogelea niweze kumtambua kwa umakini, alishusha kofia yake na niliona midomo yake tu ambayo sitaweza kuisahau mpaka leo. Alimaliza bibi yule. Ni kweli Gerard yeye ndiye aliweza kunifundisha mimi namna ya kutega mabomu. Je, ningewezaje kumteketeza yeye kwa kutumia bomu? Natumaini kuna mchezo aliweza kucheza ili niamini kuwa amekufa na wale watu waliokuwa wakimdai wasiweze kumtafuta tena. Sasa tunafanya nini? Tumuue tu, alijibu James. Sio kirahisi namna hiyo. Kwa nini wakati ni kipofu? Unakumbuka ulipotaka kushika ile bega alikwambiaje? Na nilipozungumza tu akaniambiaje? Huwezi mchukulia yule ni kipofu. Yule sio kipofu hata kidogo. Tena kwa vile ameniona, anajua kabisa nitataka kumuua tena. Hivyo lazima tujipange upya kama tunahitaji vita naye. Babu, unafanya nini? Aliuliza Tabu. Nachonga vijiti vyembamba sana kwa ajili ya mpumbavu mmoja ambaye anahitaji kumuua. Nani huyo? Grayson, alijibu mzee yule, na Tabu alisimama kwa mshtuko. Mr. Gerard alikumbuka kauli ya Sani. Sasa huyu binti atakuwa amewakosea nini? Mbona walikuwa wakimuinda hivyo? Unamjua Grayson pamoja na James? Aliuliza Tabu. Hebu kaa tuongee, alisema Gerard na kumshika Tabu mkono aliyekuwa akitetemeka. Usijali, usiwe na hofu. Niko hapa kwa ajili yako. Hata yule Tyra pia yupo hapo kwa ajili yako. Hatuwezi acha chochote kikutokee juu yako. Nataka uniambie kitu gani kimekukuta juu ya maisha yako. Usijali na usiwe na hofu, na niko hapa kwa ajili yako, na hata yule Taira pia yuko hapa kwa ajili yako. Hatuwezi acha chochote kikutokee juu yako. Nataka uniambie ni kitu gani kimekukuta juu ya maisha yako. Upande wa familia ya Mr. Haji. Ni wakati wa kula na Mrs. Haji alianza kumtafuta Sani. Huyu mtoto kazidi sasa. Usiku wote ukaenda wapi? Sani hayupo ndani? Aliuliza Mr. Haji. Yaani katoka saa 4 asubuhi, karudi saa 11 jioni, hata hajakaa sijui kaenda wapi tena mpaka saa 2. Hebu leta hiyo simu. Atakuwa ameweka silence, sikaenda kwa demu wake. Aliongea Thabit kisha akakaa mezani na kusema, ni chakula gani leo kimepikwa humu ndani? Babake naye alivuta hotpot kisha akamuuliza, Sani yuko wapi? Sina uhakika, ila nahisi mtoto kameenda kwa mtoto wa kike tu. Arudi hapa akiwa na alama za lipstick kwenye shati lake. Muulize mama. Wacha umbea na wewe.
Alisema Mrs. Haji na mumewe alimtazama. Anayosema huyu ni kweli, si ndio? Kwa hiyo sana ishakuwa mkubwa kiasi cha kuanza kufanya upuuzi huko nje. Ana miaka 17, lakini sio mtoto tena. Miezi kadhaa tu anaingia miaka 18. Ni mtu mzima yule, alijibu Thabit. Hebu nawe toka hapa kama shameweza kuropoka, mshenzi mkubwa wewe. Mbona una mahusiano na Patricia au unafikiri sitambue? Nini? Aliuliza Mr. Haji na kusimama huku akimtazama mkewe na mtoto wake wa kambo huyo, yani Thabit. Kwa hiyo inavyoonekana kuna vitu vingi sana vinavyoendelea humu ndani. Na mimi sitambui, si ndio? Aliuliza, na Thabit alimtazama mama yake huku kila mmoja akionyesha uoga katika macho yake. Aliuliza na Thabit alimtazama mama yake huku kila mmoja akionyesha uoga katika macho yake. Upande wa babu na Tabu. Pole sana. Kwa hiyo baba, mama na kaka zako wote wawili wameuawa na umebaki wewe tu? Tabu alijibu. Ndiyo, huku sauti yake ikionekana ya mtu aliyekuwa akilia kwa muda mrefu. Ila usijali, kwa sababu atakulinda kama alivyoweza kulinda huko kote mpaka kaitoa sumu ya nyoka kupitia mdomo wake, na alijua kabisa kwamba itamletea madhara na yeye. Anaitwa nani? Muulize mwenyewe, atajibu, maana siku hizi naona anaongea, alijibu mzee yule na kusimama. Lakini sasa si mpaka aje? Aje mara ngapi? Huyo hapo nyuma yako. Ina maana ukuhisi kama kuna mtu pembeni yako? Pembeni? Aliuliza Tabu kisha akasimama kugeuka. Hapo alikutana na harufu ya Sani. Alitabasamu kisha akaifuata harufu ile na kwenda kumkumbatia Sani ambaye aliyafuta machozi yake, kwani alishaisikia story nzima ya binti Tabu. Jamani, hii story tamu sana aisee. Yaani nasimulia alafu naisikia mwenyewe. Aisee, hii simulizi ni tamu sana aisee. Najua wengi tutashindwa kuisubiria, maana hata mimi nikiishia hapa tashindwa kuisubiria kwa kweli. Cha kufanya basi, hakikisha unacheki kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Utaweza kuipata simulizi kwa shilingi 4000 tu, sehemu ya kwanza mpaka ya 15 katika inbox ya WhatsApp yako au kupitia grupu maalum la Hatima Yangu. Tuma kwenda nambari hiyo 0677 062 012. Jina ni Simulizi Mix Entertainment. Kisha tucheki WhatsApp uweze kutumiwa simulizi hii yote kabisa inbox ya simu yako. Tuendelee, hii ikiwa ni sehemu ya tatu ya simulizi nzuri Hatima Yangu. Tuje upande wa askari. Nilijua tu lazima isampo za damu ziwe tofauti, alizungumza askari, kisha akaamuru maskari wengine wajiandae kwani wanakwenda kumkamata Grayson. Hatimaye ameweza kuingia katika mikono yangu. Tena sita kuacha safari hii uondoke Grayson. Lazima utanipa majibu kwa nini binamu yangu kuweza kufa katika kisima wakati ulikuwa eneo lile. Inatosha bwana, unanikumbatia kumbatia kila sana, ndio maana ukaniachia lipstick yako na mpaka nikaenda kugombeza gombeza na huyo mwanamke mnoko. Lipstick? Aliuliza Tabu na kujitoa kifuani mwa Sani. Lipstick gani hiyo? Na mwanamke gani huyo? Aliuliza Tabu, na Sani aliweza kumtizama, aligundua hana lipstick yote mdomoni. Sasa kama sio uliyenichafua na lipstick ni nani? Unaniulizaje mimi? Kwani mimi nakuaga hapo wakati napoka malipstiki na wanawake zako? Sani alivuta kumbukumbu zake na hapo alikumbuka wakati anapanda dada aliweza kudondokewa na mwanamke aliyekuwa amejiremba. Pumbavu, kumbe ni yule mwanamke. Umeshamkumbuka yule mwanamke wako sasa ndio? Aliuliza Tabu. Sio mwanamke wangu bana. Ni wakati napanda dada kuna mwanamke alidondokea. Na huyo aliyekuuliza kuhusu lipstick ni nani? Aliuliza tena Tabu. Ni mama yangu. Na kwa nini nakujibu maswali yako? Usinisumbue bwana, alisema Sani kisha akapiga hatua tatu. Kwa hiyo huna mwanamke? Sina, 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 na usinisumbue na maswali yako, alijibu Sani na kuingia ndani. Hata ungeniambia mara moja ningekusikia wewe Taira, alijibu Tabu na kutabasamu. Na uingie ndani, toka huko nje, aliamuru Sani na kulalamika akiwa ndani ya kijumba kile kidogo. Mwanamke gani anauliza maswali ya kipuuzi kila wakati? Mshenzi huyu. Mzee Gerard alicheka na kusema, siku hizi umekuwa zaidi ya muongeaji. Kana nikela eti, yani kila saa kanauliza tu maswali. Alafu si nimekambia katoke huko nje. We mjinga, aliita San na kutoka tena kwenda kumchukua Tabu nje. Ukiambiwa kitu wewe usikie. Wewe ni kipofu au uone ya kuwa na papasa njia ya kuingia ndani? Aliuliza Tabu. Alafu acha kunitaita majina ya ajabu. Sasa kama jina lako mimi nikuiteje? Naitwa Sani. Sani ndo jina langu. Sawa, naitwa Tabu.
Nafurahi kukutana nawe Sani, alisema Tabu akinyosha mkono wake na kumpatia Sani. Sani alimtizama tu kisha akamshika ule mkono na kumvuta hadi kifuani mwake, kisha akamwambia, sitaki kusikia ukiniita taira wala kipofu, naitwa Sani. Sani ndio jina langu na ni vyema kama hautalisahau hili jina, maana sitakwambia tena. Naweza nikasahau hata jina langu, lakini sio jina lako wala harufu yako na hata sura yako. Sura yangu? Aliuliza Sani, na Tabu alipeleka mkono yake miwili katika sura ya Sani kisha akaanza kumpapasa. Alimpapasa kisha alipomaliza alitabasamu na kusema, wewe ni mzuri, ni mzuri kama Nicholas. Alitoa mikono yake katika uso wa Sani na kutaka kuondoka, ila Sani alimshika na kumwambia, nafikiri una maswali ya kujibu. Huyo Nicholas ni nani na kwa nini nifanane naye? Nicky ni kaka yangu na unafanana naye kwa sababu nilikuwa nampenda, alijibu Tabu na kutoa mkono wake, kisha Sani akaingia ndani ya kijumba kile akiwa anatabasamu. Sani alitabasamu kisha akasema, huyu demu ni mpumbavu sana huyu. Alitabasamu kisha akataja jina Tabasamu. Grayson alikuwa ndani ya nyumba yake huku akionekana mwingi wa mawazo sana. Alimtazama mkewe Sara aliyekuwa amelala kitandani, kisha kumbukumbu jinsi alivyoweza kupokelewa na kwa mara ya kwanza tu alipoweza kuletwa na Gerard. Hapo hapo alisikia sauti za mabishano nje ya nyumba yake. Aliamka na kutengeneza pajama lake vyema kabla ya kutoka nje. Kuna shida gani tena huku nje usiku usiku? Jamani, askari mtiifu Dula, upo chini ya ulinzi kuanzia sasa. Huruhusiwi kusema wala kuhoji chochote, alisema Dura, na Grayson alicheka kisha akasema, ila napaswa kujua kwa kosa gani na nina haki hiyo. Nilikuambia sample za damu nitaenda kuzipima mwenyewe. Imekuwaje ukasahau mapema hivyo? Aliuliza Dura na kumshika mkono. Tunaenda kituoni, alitoa pingu na kumfuata Grayson. Lakini sijakataa kuongozwa na wewe. Sasa kwa nini uniwekee pingu? Sheria hairuhusu hilo, alizungumza Grayson. Je, sheria imeruhusu kuwa mtoto mdogo mwenye miaka 6 ndani ya kisima? Aliuliza Dura na kumfunga pingu kisha akamwambia, natamani hata kungekuwa na waandishi wa habari ningeburudika zaidi. Grayson alicheka tu na Dula alimsukuma kisha akaanza kutembea nyuma yake. Huoni kwamba utajutia sana kwa hiki unachokifanya hapa? Wewe ulishawahi kujutia hata mara moja kwa mauaji uliyowahi kuyafanya? Aliuliza Dura. Una maswali mazuri sana, alisema Grayson kisha akaingia ndani ya gari la polisi. Na wewe una majibu mazuri sana, alimsukumia ndani kisha naye akaingia ndani ya gari huku askari waliobakia na wao waliingia ndani. Upande wa mzee Gerard na Tabu. Leo huendi nyumbani? Aliuliza mzee Gerard. Wewe huona alivyong'ang'ania mkono wangu huyu? Aliuliza Sani. Ni kweli kwamba huwezi kumtoa mkono au umeamua tu mwenyewe kutoweza kuutoa? Maana mimi sioni. Haya, hata kama nikiutoa sasa hivi usiku, nitarudi nyumbani na wakati nilipanda daladala kuja huku. Lakini mbona kama nilisikia mungurumo wa pikipiki nilipokuwa nimetoka kuelekea mferejini? Aliuliza mzee Gerard. Hivyo mzee, unaweka uoni au mbona kila kitu unatambua? Aliuliza Sani. Mzee Gerard alicheka kisha akasema, unajua Tabasamu ni mwanamke mzuri. Hasani, unaweza kukaa naye kwa ajili ya kukava nafasi ya mwanamke ambaye amekuumiza. Umelijuaje jina langu? Unajua mimi ni kipofu ila sio kiziwi. Hassan Alhaji. Sauti yako niliweza kuisikia kwenye redio siku nyingi sana, ila sikutaka kuonyesha kuwa nakujua. Nilitaka tu upate muda uweze kuniambia vyote mwenyewe. Lakini ukajuaje kuhusu yule mwanamke? Kuna siku ulikuja ukiwa unaumwa na ulipolala ulikuwa ukilitaja jina la Patricia kama sikosei. Umemwambia Tabasamu? Aka, ya nini kupeperushia ndege wako? Ila bado siku 4 ili niweze kumtoa hicho kitambaa chake usoni. Je, upo tayari kuona usoni? Aliuliza mzee Gerard, na Sani hakuweza kujibu kitu kwa sekunde kadhaa kisha akasema, sina uhakika bado. Nahofia juu ya maisha yake, kwani nina uhakika ya kuwa Grayson lazima aje kujaribu kutaka kuniua. Kama sio kesho basi siku baada ya kesho. Sasa tutafanyaje juu yake? Mimi nimeshajitoa naye mwanga, nitakufa naye. Ila kwa upande wa Tabasamu anatakiwa aanze maisha mapya na aondokane na hizo kumbukumbu mbaya juu ya familia yake. Kwa hiyo nimhamishe hapa, si ndio? Ndio. Sawa. Nitaondoka naye asubuhi, lakini nitarudi tena. Kwa nini urudi? Kwa ajili yako. Lazima nisaidie nawe katika kuwateketeza. Si unajua niko vizuri katika mapambano, maana ulinifunza kila kitu mwalimu, alisema Sani, na mzee Gerard alitabasamu alafu akasema, hata Grayson alipitia katika mikono yangu, lakini zamani sana, ila ni mtu hatari na mwenye mbinu tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali.
Wewe usijali, maana nitamteketeza nikiwa nimeyafumba macho yangu, alisema Sani na kutabasamu. Sawa, tumeongea mengi sana leo, mpaka nimeweza kukumbuka familia yangu ni miaka mingi sana eti. Hata mimi natabasamu ni kama familia yako. Ni kweli, alijibu mzee Gerard. Grayson alitoka katika kituo cha polisi huku akiwa ananyosha nyosha mikono yake. Mheshimiwa, samahani sana kwa kijana wangu alichokifanya. Muombe msamaha mheshimiwa, alisema bosi wake na Dula na kumtaka Dula ainamishe kichwa chake ishara ya kumwomba msamaha. Alifanya hivyo huku akimtazama Grayson ambaye alimwambia, hii sheria siku hizi ina matatizo sana. Yaani mtu anakuja kunichukua kwangu alafu tunafika kituoni tayari ushahidi umeshapotea. Da. Yaani hamna askari anajitahidi kuwaumboa wahalifu kama Dula, alafu askari wenzake wanamwibia ushahidi kabla hata mshtakiwa hajafikishwa kituoni. Mambo gani hayo sasa? Dula aliinua kichwa chake na kumtizama, kwani aliamini ya kuwa amemkebehi tu kwa maneno yale. Tusamehe sana kwa kilichoweza kutokea, wala hakitajirudia tena. Sawa, alijibu Grayson kisha kufunguliwa mlango wa gari na James, na hapo alimkuta mkewe akiwa ndani ya gari lile. Dula aligeuka na kuwatizama askari wake watatu na kuamini mmoja kati yao lazima ndiye msaliti aliyeweza kuondoka na zile karatasi zenye ushahidi. Upande wa babu. Lakini babu, bado usiku sana. Hapana, ni saa 11. Ni bora kama mtaondoka kwa sasa, maana itawachukua dakika 45 mpaka muweze kufika katika njia kuu. Na msipite njia inayoonekana. Katisheni katikati ya msitu. Kuna tatizo kwani? Aliuliza Tabu. Hapana, ila babu anahofia Grayson anaweza kuja hapa. Sasa ni bora tubaki hapa ili tuweze kupambana naye. Hapana, mimi na babu tutapambana nao, ila wewe nitakutoa hapa kwa muda, alisema Sani kisha akamshika mkono Tabu. Babu, narudi baada ya lisali moja. Kama mzee yule alivyowaza, basi ni kweli kabisa Grayson alikuwa akija akiwa na wafanyakazi wasiopungua 30, kwani aliamini kwa endako ni hatari sana kweli kweli. Hasani, natumaini mtaishi maisha mazuri wewe pamoja na Tabasamu, maisha ya amani na msiweze kunikumbuka mimi tena. Mzee yule alishika remote control ya bomu. Walitembea kwa dakika kama 20 na Tabu alisimama. Hasani, mimi sijisikii vyema kabisa. Unaonaje kama utaweza kuniacha mimi hapa alafu urudi kamchukue babu? Ni vyema kama tutaweza kutoroka wote kama hatuwezi kumpiga Grayson kwa sasa. Tutajipanga na baadaye kuweza kumrudia, alishauri Tabu. Utakuwa salama kama nikikuacha hapa? Ndio, wewe nenda tu. Nenda kamchukue babu, sawa? Sawa, alijibu Sani kisha akatafuta eneo ambalo alihisi litakuwa sahihi kwa Tabu kukaa pale. Usitoke ukaenda mahali, hata usije ukasogeza hatua moja, sawa? Sawa, alijibu Tabu kisha akamshika Sani usoni na kuweza kumpapasa tena usoni hadi alipofikia katika lipsi zake. Nini? Aliuliza Sani. Una lipsi nzuri, alijibu Tabu. Unataka kuzijaribu? Aliuliza Sani. Kuzijaribu? Aliuliza Tabu, na ghafla alishtukia busu la mdomoni mwake. Baada ya sekunde kadhaa aliweza kujitoa. Ndio busu lako la kwanza eh? Aliuliza Sani na kucheka. Tabu alizikunja lipsi zake kuzikutanisha kisha akatabasamu kwa aibu. Usisogeze hata hatua moja, sawa? Sawa, alijibu Tabu, na Sani alijiinua kisha akaondoka zake. Wakati anaondoka tu, Patricia alikuwa amejibanza mahali akiwa amebeba begi lake huku akimtazama kwa hasira Tabu aliyekuwa bado akitabasamu tu. Babu, aliita Sani, lakini alihisi ukimya wa ajabu. Babu, aliita tena na ghafla alihisi kuna kitu kinakuja kwa kasi nyuma yake. Alikwepa kisha kikapita kisu kilichokuwa kimerushwa kwa lengo la kumuua yeye. Alivuta kofia yake mpaka chini ili asiweze kufahamika, kisha akatoa daleki yake mfukoni na kuweza kujiziba pua pamoja na mdomo. Aligeuka na hapo alikutana na James akiwa anakuja kwa kupupa. Alikumbuka jinsi alivyoweza kumshambulia Tabu kwa mara ya kwanza na jinsi alivyoisikia historia ya Tabu na kumwangalia vidole vyake vitatu vilivyokuwa vina kucha ndefu, na baada ya kumkaribia aliviachia vidole vyake vitatu vilivyoweza kupita kwenye koromeo la James na kufanya damu tu ziweze kumrukia kaka yake aliyekuwa mbele ya macho yake. James! Alipiga kelele Grayson, na hapo hapo James alidondoka chini kisha akaanza kurusha miguu yake. Grayson alipiga magoti yake chini na kumtizama mdogo wake ambaye aliweza kufariki akiwa katika mikono yake. Aliinua macho yake na hapo hapo alikutana na Sani ambaye Hakuweza kuonesha uoga wa aina yoyote. Je, kipi kitafuata baada ya kukutana wababe wawili katika uwanja mmoja? Kumbuka wababe hawa wote ni wanafunzi wa Gerard, lakini Gerard yuko wapi na nani atakuwa mshindi? Nasema hivi, itakuwa ni ngumu kwako kusubiria story kwa sababu ni story tamu kweli kweli. Cha kufanya, lipia shilingi 4,000 sasa hivi kwenda nambari ya simu 0677 062 012, kisha icheki nambari hiyo WhatsApp uweze kutumiwa simulizi hii yote mpaka mwisho kabisa, yani sehemu ya 15. Na mimi nasema hivi, naiandaa yote ili utakapolipia tu basi uweze kuipata yote, kwa kuwa hata mimi siwezi kusubiria sehemu inayofuata. Kwa hiyo naendelea nayo sasa hivi mpaka sehemu ya mwisho, sehemu ya 15. Tukutane humo. Mimi ni Director Oen, mtunzi ni Salma Ramadhani. Jina la namba ya kutuma Tigo Pesa ni Simulizi Mix Entertainment. Tukutane WhatsApp uweze kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Tamu kweli kweli.